Sasa nisikilize nikwambie neno litakalo kuliliza machozi ya furaha. Nikwambie neno litakalo kuliliza machozi ya furaha. Jana watu wamelia machozi ya furaha walipofika nyumbani. Leo mtalia tena machozi ya furaha ya aina nyingine. Naomba tutulie. Jana watu wamelia machozi ya furaha. Unajua furaha ya nini? Watu waliponywa karibu uwanja mzima. Watu waliponywa magonjwa yaliyokuwa yanawaua, yanawatesa miaka nenda rudi. Lakini watu wameondoka hapa na machozi ya furaha jana. Leo utaondoka na machozi ya furaha. Jana mmeponywa miili yenu kweli kweli. Leo mtaponywa roho zenu kweli kweli. Katikati yenu leo wataondoka, watapatikana watakatifu watakaoishi mbinguni na Mungu milele. Muda mfupi ujao utaona wakisimama hapa watakatifu. Nimetumwa kuzungumza habari za kiti cha enzi cha Mungu aliko Yesu. Na ndio maana jana ukaona karibu mkutano mzima mkiponywa. Huo ndio utume. Ndio kutumwa na Yesu. Embu kwa furaha sana wale wote walioponywa jana, simama mara moja. Asante sana wakina mama, simama haraka. Njoo mama, kimbia kwenye jukwaa. Njoo wote walioponywa jana, kimbia huko. Kama umeponywa jana, naomba usikubali kubakia kwenye hayo majani, kwa sababu utakuwa unamkana Yesu. Na hakuna jambo baya kama kukana Yesu, kwamba jana hajanitendea jambo lolote. Kwanza kwa hao watu wamesimama hapa walioponywa jana, sinaweza tu nikasema sasa tushukuru tufunge mkutano twende nyumbani. Kwani tusifunge mkutano tu baada ya hao watu? Muulize dada yako alikuwa na shida gani?
Napenda kumshukuru Mungu kwa uponyaji niliopokea siku ya jana, mimi na mume wangu. Yeye nilimwacha nyumbani. Siku ya Jumapili nilikuwa mahali hapa, mtumishi alisema tujiandae kuja kupokea uponyaji. Nilijiandaa nikamwambia mume wangu, mahali ulipo hata kazini, kwa sababu na shida ya pressure na sukari. Tumekuwa tukiugua magonjwa miaka 9 tukiteseka na nyumba yangu, mimi na watoto tangia nilipoolewa. Nikamwambia mume wangu, mimi magonjwa ni mengi, mengine hayana majina. Nilikuwa najiita na magonjwa ya ajabu. Nilikuwa nasumbuliwa na tumbo na mgongo. Nilikuwa siwezi kwenda chooni mpaka niende na kitu cha kushikilia. Nikifikia haja kubwa imenibana na waza nitachuchumaa ndio, lakini nitainukaje? Lakini namshukuru Mungu jana kwa uponyaji alionitendea mimi na nyumba yangu. Nilipofika mtumishi alipoomba akasema tikisa mahali palipokuwa panakuuma. Mimi nilishika mgongo nikasema, Mungu na mimi usiniache kama yule mtumishi aliyekuwa amekaa miaka 37 akisubiri uponyaji. Na mimi leo ni zamu yangu. Kwa kweli Mungu hakuniacha. Nilikuwa siwezi kuchuchumaa, wala nikichuchumaa kuinuka siwezi. Lakini jana nilichuchumaa na nikainuka. Nilipofika kazini nikamwambia mume wangu mimi nimepona. Akaniambia mke wangu, ilipofika saa 12 na dakika 55 nilisikia hali ya pressure na kisukari sisikii tena. Namshukuru Mungu kwa kweli. Hata asubuhi ya leo mpendwa mwenzangu amenitembelea, yuko mahali hapa, nikamwambia rafiki yangu, leo nimeamka saa 1 nimemaliza kazi. Nilikuwa naamka saa 5 naenda kazini saa 9, sina nguvu, siwezi kazi yoyote, lakini leo nimemaliza kazi zangu saa 3 zote na nikadeki mwenyewe bila mtu kunisaidia kudeki. Nilikuwa siwezi, lazima niandae shilingi 1000 nimpatie mtu anisaidie kazi. Hivi unavyoniona nilikuwa nimeoza. Unaweza ukaniona nimejaa mwili wangu, lakini nilikuwa nimeoza. Namshukuru Mungu kwa kweli. Mume wangu yuko ofisini, aliniambia mke wangu tutakuwa tunapeana zamu siku tatu tatu isitupite. Mke wangu kimbia. Ulikuja awamu ya kwanza tulikuwa tupate nafasi, ukarudi tena, lakini msimu huu ameniambia mke wangu aniachie watoto, nenda mama, nenda, utanimegea utakachomegewa. Mungu, nimeteseka ndani ya miaka 22. Wakamwambia mume wangu, kwa nini umeoa mwanamke mgonjwa?
Nikajiuliza, Mungu, mimi sina ukimwi wala ugonjwa usiotibika. Ni magonjwa gani? Nilikuwa najiita magonjwa sio na majina. Nimekuwa mateka, lakini namshukuru Mungu ameninusuru. Ninashukuru hata kwa neno la jana nimetambua, namshukuru Mungu kwa kweli. Nimeteseka, nimeenda Kairuki nimepimwa, nimeenda Bugando nimepimwa, nimeenda Musoma nimepimwa. Shirati ndio nyumbani kwangu, lakini sijapata uponyaji. Nimekuwa nikiishi na makopo ya madawa, nimekuwa kama nesi, ninajua madawa ya kutosha ya maumivu, lakini namshukuru Mungu napowaambia, nilikuwa siwezi kuchuchumaa hata uvunguni. Imagine unabanwa hata haja, unaogopa kwenda chooni, unajiuliza nitainukaje? Lakini leo kwa kweli namshukuru Mungu, sijasikia chochote.